خير الهدى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، tukirejea katika kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, masala ambayo tunaishi nayo ni masala ya 91, masala ya kuzika usiku. Katika kipengele alba ad-dafnu fi layl, kuzika usiku, kaonesha dalili hapa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inaonesha kwamba haifai kuzika usiku isipokuwa kwa dharura, lakini hadithi iliyokuja ikawa ina ishkalat katika mawiki yaliyotangulia huko kabla ya kuisimamisha darsa kwa mujibu wa dharura iliyotokezea, tukaelezea ishkal moja tukaiondosha, ishkal moja tukaiondosha. Na nukta ambayo tunaanzia, kitabu changu kinaniambia ni ukurasa 178. Kwa kitabu changu mimi kuna nukta imeanza qultu, ndio kwenye alama ambayo nimeweka. Maneno haya yametangulia baada ya maneno ya Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Sharh Muslim aliposema Imamu Nawawi, na yasoma maelezo, wa amma an-nahyu عن القبر ليلة حتى يصلى عليه فقيل سببه أن الدفن نهارا يحضره كثير من الناس ويصلون عليه ولا يحضره في الليل إلا أفراد، وقيل لأنهم كانوا يفعلون ذلك لرداءة الكفن فلا يتبين في الليل، ويؤيده أول الحديث وآخره. قال القاضي العلتان صحيحتان، علة mbili ni sahihi. Illa ya kwanza walikuwa hawasalii au kumekataza kusalia usiku kwa sababu ya uchache wanaosalia, na illa ya pili kwa sababu ya kuchoka kwa kafan, ile sanda yaonekana imechoka. Al-illatani sahihatani. Qala wadh-dhahiru anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama qasadahuma ma'a qal wa qad qila ghayru hadha, pamesemwa lisilokuwa hili, kwa maana kuna aqwali nyingine za ahlul ilm. Qala Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, qultu fa idha urifa, pindi pakitambulikana pakajulikana, anna al-illata qillatu al-musallin, kwamba illa ya kuzuiliwa kuswali usiku ni uchache wa wanaosalia, wa khashyatu radaati al-kafan, na kuogopea ukongwe wa sanda, yuntiju min dhalika, panazalikana katika hilo, annahu, kwamba hakika ilivyo, law sulliya alayhi nahara, Lau kama mayit atasaliwa mchana, kaswaliwa mchana, kwa maana illa ya watu wengi itakuwa imeondoka na illa ya kuficha ile kafani itakuwa imeondoka. Thumma taakhara dafnuhu, kisha pakachelewa kuzikwa kwake, liudhrin, kwa sababu ya udhuru. Kuna udhuru ilijitokeza ikachelewa kuzikwa kwake, ila laili, hakuzikwa yule mayit mpaka ulipofika usiku. Kaswaliwa mchana, lakini pakapatikana udhuru wa kisheria ukachelewesha kuzikwa mpaka kufika muda wa usiku. Annahu la mani'a min dafnihi fi, hakuna zuio kwenye kumzika mayiti huyo ndani ya usiku, lintifai lillati, kwa sababu ya kule kuondoka illa, wa tahaqquqi lghayati, na kuthibiti lengo, wa hiya kathratul musallin, na lengo likuwa ni wingi wa wenye kusalia. Kwa itajuzu, anasema limetambulikana hilo ikiwa illa mbili hizi zitakuwa zimeondoka, lakini sharti kasema li'udhrin, kwa udhuru, sio amda maksudi. Li'udhrin, kwa tarajia kule kule katika hadithi maelezo, illa an yadhtarra insanun ila dhalik, pamepatikana udhuru ambao umezuia kutekeleza uzikwaji wakati wa mchana. Wa alaihi, na juu ya hukumu hiyo ya kujuzu kusalia mayit mchana pakapatikana dharura ya kuzikwa usiku, akasema fahal yajuzu taakhuru, je, inajuzu kuchelewesha bidafni almayit fi nahari, kumzika maiti mchana, tahsilan lilghayati almadhkura, ili lipatikane lengo lililotajwa. Mathalan mchana tujalie saa 4, sababu tukigawa nyakati tusigawa katika jumla kuu mbili, lailan au nahara. Lailan min ghurubi shamsi ila tulu'i ash-shams, na an-nahar inaanza min tulu'i shamsi ila ghurubi ash-shams. Mathalan mchana saa 4, kwa kubaliana kwamba tucheleweshe mpaka saa 10, tukatoa tangazo la maiti kufariki asubuhi, ili watu wajivute wanatoka mashamba mpaka ifike saa 10, watakuwa kwa watu wengi sehemu ya msiba. Lengo likawa ni hilo, kwa tukachelewesha kwa ila ili watu wawe wengi, lakini ni mchana, si usiku. Je, itajuzu? Umefahamu eh? Shatokezea baadhi ya watu taambiwa ndugu wapo Dar es Salaam au wapo Kenya, kwa tunachelewesha mpaka ndugu waje. Je, itajuzu? Anasema Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, istahsana dhalika as-San'ani fi Subul salam, amelipendezesha hilo al-Imam as-San'ani katika Subul salam. Kisha yeye akasema Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, walastu ara dhalik, na sikuwa naliona mimi hilo ni la sawa, la kuchelewesha mayit mchana kusudi kwa kupata lengo la kupata watu wengi. Mimi nasema sikuwa ni mwenye kuona hilo lenye kufaa. Kwa nini? Lianna alillata almadhkurata, kwa sababu iliyotajwa muqayyadatun, imefungwa bilaili, usiku. Sababu iliyokuja kutajwa imetajwa kisha ikafungwa wakati wa usiku. Kwa kusoma hadithi nyuma inasema Fakufina fi kafanin ghairi ta'in wa qubira layla fazajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yuqbara ar-rajulu bil-layli. Qayyid fi al-hadith, kumefungwa katika hadithi kwa muda maalum, nao ni muda wa usiku. Kwa tukitoa istinbat juu ya hadithi hii tunazungumzia waqtun muayyan muhaddad, wakati maalum tu. Tukitoa istinbat katika hadithi tutatoa hukumu kuhusu usiku na sio mchana. Kwa hiyo ahkam zote zitakazokuja katika hadithi hii, ikiwa kujuzisha kwa dalili au kwa udhuru au kwa dharura, tukitumia usul, tukitumia kadha, tuzungumzia usiku tu na sio mchana. Sababu mwingine hadithi inaweza ikafanyiwa istihsanat katika mambo kwa kutumia usuli, si ndio? Au qaida min qawaidi alfiqhiyya. Sasa yote aliyokuja yazungumzia katika hadithi hii ni usiku, kwa hatuwezi kuhamisha hukumu kutoka usiku ileta, kwa sababu kumezungumzwa kaidi maalum ya usiku. Walastu ara dhalika lianna alillata almadhkura, sioni hilo kwamba linafaa kuchelewesha kuizika mchana kwa sababu ya kutaka watu wengi. Lianna alillata almadhkurata muqayyadatun billayl, kwa sababu illa iliyotajwa imefungwa usiku. Fala yajuzu ta'diyatuha ila an-nahar, haijuzu kuivusha kuipeleka mchana, haijuzu kuivusha illa kuipeleka mchana. Liwujudi alfariqi alkabiri baina adh-dharfayn, kwa kupatikana utofauti mkubwa baina ya mida hiyo miwili, muda wa usiku na muda wa mchana una utofauti mkubwa upi? Fa innal qillata fil layli amrun tabi'iyyun, kuwa uchache wa watu usiku kuswalia ni jambo la kitabia, ndiyo desturi ilivyo na utaratibu ulivyo wa kimaumbile, kwamba usiku utapata watu wachache kuliko mchana. Bikhilafi nahari falkathratu fihi hiya tabi'i, kinyume na mchana. Mchana kupata watu wengi ndiyo tabi'i. Kwa tukipata watu wachache mchana, hiyo ni nadir, lakini asli ya mchana ni kathratun nas. Kupata watu wachache mchana ni nadir, jambo hilo ni nadra. Kwa hatuwezi kuchukua hukumu ya nadra tukaitia katika hukumu la amma, sababu katika usul tunasema wanadir la hukma lah, nadir haina hukumu. Kwa hatuwezi kubeba nadra tukaitia katika hukumu ya umum, hapana, tutaiwacha pale pale ilipobakia. Kisha akasema thumma inna hadhihi alkathrata la hadda laha, huu wingi wa watu hauna mpaka. Fakullama tuukhira bilmayit zadat alkathra, kila tukizidisha kuchelewesha patazidi watu. Kwa tukiamua tusizike kutoka asubuhi tutazika magharibi, tutaongeza watu wengi zaidi, si ndio? Kwa itakuwa sasa shida, tunataka watu wengi na wengi, ibidi tucheleweshe zaidi. Basi kwa vile watu wengi tunataka zaidi, tutazika kesho. Itakuwa tena sisi tuongeza siku tu. Leo tumepata watu hawa, watu kama tukiwapata kesho tutakuwa wengi zaidi, tuweke kesho. Hapana, jambo walipo kama hivyo. Kisha Sheikh anasema walidhalika nara ba'dha almutarafin, kwa ajili hiyo tunaona baadhi ya almutarafin. Almutarafin ni watu wanaopenda kuishi maisha ya kujionesha, alladhina yuhibbuna adh-dhuhura riyaan wa sum'ata, ni watu ambao wanapenda kujidhihirisha, kuonekana na kusikilikana. Si kuna watu wanaishi na maisha hayo, yani yeye lazima akifanya kitu jamii iseme, akifanya maziko jamii imesema kwamba kafanya maziko, alikuwa na watu wengi, maziko siku 7. Si wapo watu hao? Au harusi siku 7, wapo hao, wapo wanapenda jambo hilo. Kwa tunawaona baadhi ya watu, anasema Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, wanaopenda majigambo na kujionesha mbele za watu, walau ala husabil mayit, hata kama kutakuwa kuna kundi kubwa kwa ajili ya mayit. Husab ni jamuun kathir, kundi kubwa la watu lipo, lakini still Bado wao hawakubali hilo. Ndio wale utasikia ana ndugu kutoka England, ana ndugu kutoka Marekani, Canada. Kusikia baadhi ya siku kwenye matangazo ya kifo yale, tunatangaza kifo, wanatangaziwa kifo ndugu zake wapo Canada. Hivi ile matangazo ya vifo yafika Canada yale? Jamaa nauliza, yani ile redio mnaosikiliza nyie asubuhi, matangazo ya vifo yafika Canada yale, mtu anasikia Canada, ampeleka tangazo la kifo huyo, na kishapigiwa simu kwamba ndugu yako amefariki. Ni kutaka tu kujulikana kwamba na jamaa Canada. Sasa sisi hatushughulishi sana jambo hilo. Yaani kuna watu wana nafsi zao ndo zinakuwa hivyo, na furahi vile kwamba ana jamaa huko nje, hali ya kuwa watu wengine hawatamani hilo jambo, au sio? Kutaka ile dhuhur, kuonekana. Kwa hiyo maziko yatafanyika siku ya tatu, kwa sababu kuna ndugu zake mpaka waje kutoka Marekani na kadha na kadha na kadha. Wallahi mara moja nimeenda maskuni hapo maeneo ya Mpendae. Tushaswalia, tunataka tupandishe katika gari jinaza, ndugu wamefika kutoka sijui ndo Marekani, wapo airport. Kwa hiyo ile jinaza tusipandishe katika gari mpaka waje wale kwanza waiage pale, afu watoe ruhusa tuipandishe katika gari. Watu wakatukana pale, wakasema wengine ambao wana shughuli zao wakaenda zao, wakapunguza idadi ya wanakwenda kumzika ndugu yao yule, kwa sababu tu ya upumbavu na upuuzi kama huu. Kwa hiyo atokezea baadhi ya watu wanasema wanarefusha masiku ili tukuweza kukiwapata watu wengi. Qad yuakhirunahu liyawma wa liyawmain, huchelewesha siku nzima, siku ya mbele au siku mbili. Hatuziki leo, tutazika kafa leo siku ya Alhamisi mchana wake, tutazika Jumapili. Kwa hapo tayari kwenda kutoka hospitali apia madawa asijakaoza yule maiti wao. Basi ni ukafiri tena jamani, si tashabuhu bil kuffar wal iyadhu billah. Liyahdhura aljanazata akbaru adadin mumkinin min almushayyi'in, ili wahudhurie janaza idadi kubwa inayowezekana katika wale wasindikizaji. Wapatikana wasindikizaji wengi kwa siku moja, siku mbili. Yuakhirunahu, wanaichelewesha jambo lake la kuzika, waliyadhu billah. Allah tuhifadhi na bid'a kama hizi ambazo ni mbaya sana. Anasema Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, falau qila bijawazi dhalika, lau kama patasemwa kujuzu hilo kama alivyofanya alimamu Sanani, la adda ila munahadhati shari'i fi amrihi bil isra'i bil janaza, litapelekea hilo ila munahadhati shari'i, kwenye kugongana na muweka sheria, kugongana na muweka sheria fi amrihi, katika amri yake, bil isra'i bil janaza, kuharakisha jambo la mazishi. Mweka sheria Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam wametuamrisha jambo la kufanya haraka pale tu anapokufa Muislamu, kutekelezewa hukuku zake. Kunako jambo la kuoshwa, jambo la kukafiniwa, jambo la kuswaliwa, jambo la kwenda kuzikwa. Mpaka tukaamrishwa tunapotembea na jenaza tusitembee kwa mwendo mdogo mdogo, tukaze mwendo wetu. Sawa, tusitembee mwendo mdogo mdogo, kuharakisha ile jinaza. Sasa hawa zaidi ya siku mbili, siku tatu wanamuweka, kwa maana kwamba wanakinzana na muweka sheria. Allah subhanahu wa ta'ala amarana bihadha wa hum yaquluna bikhilafi hadha, wanasema kinyume na hili, bila shaka jambo hili litakuwa ni batili. Ala ma sabaqa bayanuhu fi almas'alati as-sabi'a ashar, katika mas'ala ya 17 safha 23, katika safha ya 23, bi'illati al-kathrati allati la dhabita laha, kwa sababu nyingi ambazo hazidhibitiwi. Zimetaja sababu nyingi za kuharakisha kuizika mayit. Kwa hiyo hili halifai katika sheria, jambo la kuchelewesha. Sasa ikiwa taruhusu kwamba itafaa tucheleweshe hata kama mchana mpaka tukithirishe watu, wengine watasema kwamba tutazika kesho kwa sababu inafaa kuchelewesha. Kusema kilichofaa pekee Kuchelewesha ni jambo la usiku. Tutaswalia mchana, pakipatikana udhuru tutazika usiku. Sawa? Kafa usiku tutamchelewesha mpaka mchana ili tupate watu wengi wamswalie. Sawa? Ikiwa hakuna udhuru wa kumzika usiku. So pia kuna udhuru wa kumzika usiku, lazima azike usiku huo huo, hatuwezi kumchelewesha. Kukafa usiku tunaweka mpaka asubuhi saa 4 kwa sababu tupate watu wengi wamswalie. Kafa mchana atazikwa mchana huo huo, hatusemi kwamba madamu kafa saa 7 tutamchelewesha huyu mpaka magharibi kwa sababu tupate watu wengi. Yumkin tumeweza kumtayarisha mpaka saa 9, tutamzika huo huo muda wa saa 9. Nimefahamika? Kwa hiyo hayo ndio ambayo ahlul ilmi wamekwenda nayo. Kauli ya kuchelewesha, kauli ya kujuzisha kuzika usiku zipo. Sawa? Tazieleza Sheikh Albani rahmatullahi alayhi kwamba wapo waliojuzisha kwamba hata kama hakuna dharura yaweza kuzika usiku. Tutaelezea mbele maelezo, lakini kauli ambayo tunasimama nayo sasa hivi kwamba hatuziki usiku isipokuwa kwa dharura. Itafaa kuchelewesha kuzika mchana kwa sababu ya kupata kathratul mushayyi'in, lakini haitafaa kuchelewesha kuzika mchana kwa sababu ya kutaka watu wengi. Mchana asili yake watu wanakuwa wengi, kwa hiyo hatutaki idadi maalum kwamba tupate watu 100, 200. Mambo hayo ni mambo ya harusi. Sasa walima wako wanaalika watu 200, lakini haya maziko hayana haddu au muhaddad. Jazakumullahu khaira. Baada hadha, baada ya hukumu hii, yatabayanu lana aljawab, labainika kwetu jawabu anil ishkali alladhi awradtuhu fi qawlihi, kuhusiana na ishkali niliyoileta kwenye kauli yake Rasul alayhi salatu wassalam, hatta yusalla alayhi, mpaka asaliwe. Maelezo yapo huko nyuma. Idh innahu dhahara anna almurada hatta yusalla alayha naharan likathrati aljamaa, kwamba tumemchelewesha mpaka aswaliwe mchana tupate wingi wa watu. Kwa lengo lilokuja hata yusalla alayhi, haifai kuzika usiku, msubirieni mchana. Kwa nini mchana? Tupate wingi ya watu kwenye kusalia kwake. Kay yatabayyana annahu isma al-isharati fi qawlihi, ili ibainike kwamba ismu ishara kwenye kauli yake Rasul alayhi salatu wassalam, illa an yadtarra insanun ila dhalika yaudu ila dafni layla, kwamba ili tuzike usiku tuwe na dharura. Hatuna dharura, tutasubiria mchana tupate watu wengi. Tumepata dharura, lazima tuzike usiku, hatutahitajia tena watu wengi, tutaswalia tuliokuwepo, sababu dharura imetusukuma tufanye hilo. Walau ma'a qillati almusallin, hata kama kutakuwa na uchache wa watu wenye kusalia. La ila dafni ma'a tarki salati alayhi itlaqa, sio maana ya hadithi kwamba tuache kumsalia. Sawa, sababu tumesema kuna watu walifahamu kwamba ikitokea dharura tusiswalie. Hapana dharura ya kuacha kuswalia, bali dharura iliyokuja kwamba hawezi kuchelewa kuzikwa mchana, azikwe huo huo usiku, tutamswalia huo huo usiku, kisha tutamzika huo huo usiku. Falyataamal fa innahu haqiqun bitaammul, ata azingatie kika uhakika wa kuzingatia. Kila mmoja azingatie kwa hakika ya kuzingatia kwake. Kwa hiyo imekaa sawa jambo sasa. Tukilifanyia ikhtisari hili jambo kwa namna ifuatayo. Kwa mujibu wa nukta ambayo tupo nayo, tunaelezea kwa ufupi kwamba haifai wala haijuzu kuzika usiku mayit isipokuwa kwa dharura. Sawa? Haifai kuzika usiku isipokuwa kwa dharura. Kwa nini haifai kuzika usiku? Kwa sababu ya illa, uchache wa wenye kusalia. Lengo latakikana mayit asaliwe na watu wengi. Sawa? Je, wakati gani itafaa kuchelewesha kuzika mayit? Tunasema itakapokuwa amekufa Usiku itafaa kuichelewesha mpaka mchana. Kwa nini? Likathrati almusallin. Nimefahamika? Jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.